Haleluya. Nitaenda kwa haraka. Ujumbe wa leo, usishangazwe na matukio. Bwana Yesu asifiwe. Usishangazwe na matukio. Sijui nimeongea Kiswahili sanifu, wanafunzi, ni Kiswahili sanifu. Usishangazwe na matukio. Hiyo ndio ujumbe ya leo.
Na Kizungu. Don't be.
Huko nitatafuta jina la Kizungu vizuri. Haleluya. Tunasoma Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 10. Nimesema ujumbe ni kwamba usishangazwe na matukio. Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 10. Aliyepata na atusomee. Kuanzia mstari wa 10.
Wakamwambia,
Wakamwambia,
la sivyo.
Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 10.
Inasema,
Njoo huku mbele.
Soma Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza
1.
Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 10.
Samueli 1 kuanzia mstari wa 10.
Naye huyo mwanamke
Naye huyo mwanamke
alikuwa na uchungu rohoni mwake,
alikuwa ana uchungu rohoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana,
akamwomba Bwana akalia sana,
akaweka nadhiri akasema,
akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia,
ikiwa wewe utaniangalia
teso la mjakazi wako,
teso la mjakazi wako, na kunikumbuka,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi,
wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi
mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
mjakazi wako mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe,
wala wembe hautamfikilia kichwani
kamwe.
kamwe.
Ikawa hapo alipodumu kuomba
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake.
Midomo yake tu ndio ilionekana kama ananena,
Midomo yake tu ndiyo ilionekana kama ananena,
sauti yake isisikiwe.
Sauti yake isisikiwe.
Kwa hiyo huyo Eli
Kwa hiyo huyo Eli
alimdhania kuwa amelewa.
Alimdhania kuwa amelewa.
Ndipo Eli akamwambia, je,
Ndipo Eli akamwambia, je,
utakuwa mlevi hata lini?
Utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha.
Hana akajibu akasema, hasha.
Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Mimi si kunywa divai wala kileo,
Mimi si kunywa divai wala kileo,
ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua
kwangu na kusikitika kwangu
kwangu na kusikitika kwangu
ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndiyo niliyonena hata sasa.
Ndipo Eli akajibu akasema,
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani,
enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie
na Mungu wa Israeli akujalie
haja yako uliyomwomba.
Haja yako uliyemuomba.
Naye akasema,
Ngojea hapo. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Ndio Bwana.
Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tunalitukuza jina, tunasema ni asante. Angalia, nimenena neno lako, naomba unielekeze jinsi upendavyo, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangulia kusema ya kwamba hapa ni matukio. Haleluya. Hapa ni matukio. Usishangazwe na matukio. Tunaona ya kwamba huyu mwanamke alikuwa hana mtoto, na kama huna mtoto kuna mambo mengi unapitia. Ukituma mtoto wa mtu anaweza akaongea kitu cha kukukwaza, si uzae wako. Unasumbua mtoto wangu, unamuita ni mtume na kuta umeshamtuma uzae wa kwako. Sasa katika zile kejeli, huyu mwanamke alikuwa ameshindia hizo kejeli, na ndio maana akafika mahali akaamua kuumimina moyo wake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa alimimina moyo wake kwa Mungu, kuna mambo alikuwa akinena katika moyo wake, na sasa alikuwa akinena katika moyo wake, mdomo wake ulikuwa unaonekana tu anaongea, lakini chenye anaongea hakisikiki. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo tu ndio ulikuwa unaongea, unaonyesha kwamba huyu mtu anaongea. Na sasa alizidi kulia sana. Kulikuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameketi anaangalia tu vile mwanamke analia, anaangalia vile mwanamke analia, mpaka akafika mahali akaona huyu kwanza atalia mpaka lini? Akaenda akamwambia, wewe. Ndipo Eli akamwambia, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako, achilia mbali divai ya Hana. Akajibu akasema, unaona, huyu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mchungaji, lakini haelewi chenye Hana anasema. Sijui hapa mtanielewa. Mungu anisaidie angalau mnielewe. Haleluya. Mungu anisaidie muelewe. Hapa Hana alikuwa naomba, na chenye alikuwa naomba hakuwa amemwambia mchungaji wake. Yeye aliamua tu kupiga magoti kumulilia Mungu, kwa sababu labda ile swala ameombewa, akaombewa, akaombewa, akaombewa mpaka akachoka na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna swala utaombewa, uombewe, uombewe, uombewe mpaka uchoke na maombi, useme sasa hii hamfike mahali uanze kuwaza yale yote unapitia. Hiyo ndio yule Hana alifanya, na akaanza kumulilia Mungu kwa ajili ya lile swala, na ikabidi aweke nadhiri: Mungu, Ukinibariki na huyu nitakupa wewe akutumikia siku zake zote za maisha, na wembe hautapita katika kichwa chake. Sababu najua alijua saa ile watoto wananyolewa, kuna wengine nywele inachukuliwa inafanyiwa matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu ukizaa mtoto lazima upeleke ushago aende anyolewe, kwani huku Taveta hakuna vinyozi?
Kunazo.
Haleluya.
Amina.
Kuna jambo ambalo linathibitisha kwamba lazima mtoto aende anyolewe nyumbani, kwa sababu ile nywele, kuna watu, baadhi ya watu wanafanyia matambiko na wanaweza fanyia hata wewe mama mtoto ukakosa kujua chenye kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe, sababu hawasemi. Sasa aliposema maneno yale, na ndio Eli akamwambia, wewe acha ulevi wako, utakuwa mlevi hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nataka uweke akili yako pamoja. Huyu ni mchungaji, lakini hajawahi shuhudia mtu akiomba analia. Hajawahi shuhudia mtu anaongea tu na maneno hayasikiki. Yeye anajua kama unaomba lazima maneno yako yasikike. Sasa utakuta mchungaji mwenye hajafanyia mchakato ajue Roho Mtakatifu anaongea kivipi. Wewe ukienda kwake ukiomba ukitumia Roho Mtakatifu, yeye atakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia watu wakisema lile kanisa la kulia, lile kanisa la kulia, La kulia.
La kulia.
Siku ile watoto walikuwa wamefunga shule, tukiwa na kongamano ya mwaka mzima, walikuwa na tuita lile kanisa la kupika.
Kupika vyakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lile yaani ukitaka kujua ni kanisa la kupika, Na ile chakula ilikuwa inapikwa kwa ajili ya watu wa kutoka mbali wapate chakula, sababu hawawezi rudi, wanalala kanisani.
La kupika.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta unaweza kuwa na mtumishi ambaye mambo ya kiroho hayajui. Sasa wewe ukienda kumweleza habari ya kiroho, lile jibu atakupa hata utakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi atakwambia hii ni ndoto tu, haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba yeye hajaingizwa katika huo utumishi wa kumtegemea Roho Mtakatifu. Kuna watumishi wengi wamepewa, kama saa ile tunamaliza mwaka, saa ile Januari ikiingia, anapewa ratiba ya mwaka mzima na vitabu zenye atasoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye hana nafasi ya kuomba Mungu ampe ujumbe kwa ajili ya kanisa, tayari ni kitu cha kustadi.
Kwa vitabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye ameshapewa ratiba ya mwaka mzima, yeye hana haja ya kuomba Mungu ampe ujumbe. Yeye ako tu pale, ameshaambiwa Jumapili ya kwanza ni kitabu fulani kitasomwa, Jumapili ya pili ni kitabu fulani, Jumapili ya tatu ni kitabu fulani. Sasa utakuta makanisa yote yamesoma kitabu hii.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Jumapili zote zimeandikwa kwa karatasi. Ni wewe, ni hata wewe nikikupa hiyo karatasi, hata utaendesha tu ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye hana muda wa kuomba kuambia Mungu, angalia watu wako wamemaliza wiki, sijui niwaambie nini. Kuna wale wamepitia mambo mengi, kuna wale wamevunjika mioyo, kuna wale wamesherekea, kuna wale wamekula pilau, kuna wale wamelala njaa.
Kunao.
Sasa ni nini nitawaambia ili wote wawe wamewekwa katika shimo moja?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukisema nimefurahia nikakula pilau, mwenye hakula pilau atakuwa wapi?
Amelala njaa.
Ukisema tumelala njaa, mwingine anashangaa, tarehe 25 mtu alale njaa.
Yesu anazaliwa unalala.
Tarehe 25 mtu alale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka tarehe 25 nilikuwa nimealikwa, nikasikia mtoto akaja akasema, nikamwona watu wamekula pilau leo. Mtoto wa miaka 5 akaniambia sisi hatujakula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 25.
Mtoto anasema hajakula kitu.
Hajakula kitu.
Nikamwambia hapana. Kwani asubuhi ulipoamka ulikula nini? Akasema alikula ugali na chai rangi. Sasa huyu mtoto atakaa, yani anajua chai rangi haifai kula tarehe 25.
Haifai.
Bwana Yesu asifiwe. Anajua tarehe 25 kuna vitu ambao vinatakana vipikwe, mapochopocho. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi nisimamie katika unga na chapati na mtoto akule chapati afurahie. Bwana Yesu asifiwe. Unga na nini?
Chapati.
Unga wa chapati. Na usionunue unga wa chapati peke yake, na mafuta.
Apike.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama walipata cha kukula na chapati, mimi sijui.
Kama walikula na maji.
Kama walikula na maji.
Niko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikula na maji sijui, lakini mimi najua unga ya chapati na mafuta ipo.
Iko. Yes.
Kuni watatafuta mirasha hapa wapikie chapati.
Na wakula Na wakula na maji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna matukio ambayo wewe utasikia mpaka useme kweli. Hebu ukiambia kuna mtu amelala njaa tarehe 25 utakubali?
Kubali. Hakuna.
Lakini kuna mtu amelala njaa tarehe 25.
Hakuna.
Njaa kabisa.
Haiko. Hakuna.
Sababu hata yule mama alikuwa na aibu mtoto wake kumwaibisha. Ingawa na mimi nilijifanya ni kama tunacheza na mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo singeweza kumwambia sasa wewe nini a. Ilibidi sasa mimi nicheze na mtoto na nichukue hizo vitu nibandike kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sasa mtoto alitamka, mama alimwekelea kofi.
Kwa sababu ya strungi.
Bwana Yesu, mnaelewa mama eh?
Nenda tengeneza.
Unajua kuna mtu anaweza akatamka akakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Mama alimwekelea
Kofi.
Ainiambia njoo njoo, mtoto akaanza, nikamuita njoo njoo, nini mbaya leo nini? Nikamwambia sawa, unga kilo 1, kilo 2 na mafuta lita 1. Tashika sasa, utaambia mama akupikie chapati.
Asikupige. Akupige chapati asikupige.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ni aibu, mama alimwekelea nini?
Kofi.
Kofi. Lakini nikajua wacha tuendelee tufanye kazi ya Mungu. Sasa kwa kuta kuna mtu ukisikia alilala njaa tarehe 25 Disemba, unajua wewe utashangaa, lakini mimi siwezi shangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka kulikuwa na Disemba ingine moja.
Kama hii tuko nayo. Tunamaliza.
Haleluya. Tukiwa na mke wangu, kukawa hakuna kitu chochote kwa nyumba.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia hakuna kitu chochote.
Ukiwa Taveta ama Western.
Wewe usijali. Star alikuwa na miaka 5.
Akiwa Taveta. Kwa sababu Taveta ni
Bwana Yesu asifiwe. Star alikuwa na miaka mingapi?
Mitano.
Mitano kabuda.
Mitatu ama mitano.
5. Sasa tukawa tuko na kamia. Sasa tunapigia kwa kamia vile kataingia katika tarehe 25.
Ni 24 tuko nayo.
Sasa.
Mwingine akajitokeza pale, we usipike, usipike, usipike. Ehe. Sasa we unatuambia tusipike, unataka tulale njaa tarehe 25. Sasa wewe usijali. Akaitana mandazi, dishi imejaa. Chai thermos imekuja.
Imejaa.
Sasa unajua sisi wenyewe tunajua vile nyumbani kulikuwa.
Hiyo ni sapa kamili.
Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani sisi wazazi ndio tulikuwa tunajua vile kuko, lakini tulikula yaani mpaka hata vyakula tukamwaga.
Nilikuwa hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeamka, unajua unaamka asubuhi, hakuna mahali utaenda kutafuta kibarua. We, kuna kibarua tarehe 25 Disemba?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa tuliamka tunaanza kujipanga na kale kamia. Tena unajua unaamka kuchelewa ili angalau masaa isonga songe. Sababu unajua umelala kesha, sasa unaamka kuchelewa ili angalau huyu mtoto ajue, na mtoto anataka kwenda kucheza na wenzake kwa masherehe sherehe. Sasa yule alipomwambia tusipike, kaleta mandazi na chai thermos. Eh? Baada ya kunywa chai, mwingine akaja na pilau dishi.
Na juice.
Eh?
Na tujoi.
Mwingine akaja tena na alikuwa mpika nini? Chapati na nyama.
Chapati zimejaa. Kwa sahani.
Sasa tukafika na sasa hivi vitu tutamaliza.
Mtaanzia wapi?
Unajua huwezi mwambia ye rudisha.
Ah,
Ah, ah. Yeye anajua
nachukua.
Alituambia tusifanye nini? Tusipike.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta mwingine akikwambia hajakula, wewe unaanza kupeleka umbea, badala umeambiwa fanya kile kinafaa kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unakuta Eli alipokuwa kanisani, sasa aliona mwanamke analia kanisani, yeye alishangaa, akajua huyu ni mlevi. Kwa hiyo kuna watumishi wengi wanapoona wengine wakiombewa alafu wanalia, huyu mtumishi anashangaa. Haleluya. Anaposikia ya kwamba nimeombea mtu amepona, huyu mtumishi anashangaa. Anapoambiwa ya kwamba kuna watu wamebarikiwa, huyu mtumishi anashangaa, sababu yeye hajawahi shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna watumishi ambao hawana mzigo na washirika wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nini? Hawana mzigo na washirika wao. Wao wanajua ya kwamba mimi ni mchungaji, hawa washirika walete sadaka nikule. Kwa hiyo hata kwa maombi hakuna mtu anajifunga kwamba acha nifunge kwa maombi niulize swali kuhusu huyu mshirika. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu akikuona sasa wewe unaomba ukilia, atashangaa. Haleluya, atashangaa. Akiona unaomba mpaka unaanguka chini, anashangaa, anashindwa nini imekuangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye hajashuhudia na yeye mwenyewe hajawahi anguka chini.
Hajawahi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama hawa katika mambo ya kiroho wanakuwa wako nyuma.
Hawajui. Hawajui mambo na kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kuna shida ambayo hawa wachungaji ambao wanaenda kusomea Biblia, sasa ameandika mistari pale, yeye ni kukramu tu. Mambo ya kiroho hakuna kukramu.
Hakuna.
Halo, mambo ya magonjwa hakuna kukramu.
Huwa wanaenda kukram.
Sasa si umejifundisha? Kitaka kitabu usiogope, ziko ngapi kwa Biblia unaambiwa. Ukitaka kuhubiri kuhusu kitu fulani unaambiwa. Kwa hiyo wewe haujisumbui kuomba, ni kuenda tu kwa kupekua kwa kitabu. Leo nifundishe gani hii? Hii hapana. Hii hii hapana.
Hii sasa ndio ya leo hii.
Kwani wanaenda kimwili?
Au ni wa kimwili, sio wa kiroho.
Haleluya.
Wanapakua pakua tu.
Unajua theology wanakufundisha kudeal na kesi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya kiroho unaambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu atakufundisha na yale mambo ambayo yanakuja.
Yale ambayo
Sasa kama mwenye aliandika kitabu cha kujifundisha utumishi 1970, wewe bado unakaa kwa miaka 1970 na leo kuna digital simu ziko. Haleluya. Yule aliyeandika kitabu hakuweka mambo kwa Facebook, saa hii injili iko kwa Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda na wakati, tunaenda na wakati, hatuendi na kile ambacho kilifungwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna shida, yale makanisa yote ambao wachungaji wao wanalipwa mshahara, ndio unakuta mchungaji akienda mahali mshahara ambao uko juu, watu wanatoa fungu la kumi vizuri. Kila unasikia watu wametoa fungu la kumi wa mwezi jana ilikuwa 22,000, mwezi huu ni 18,000. Hii kwani kuna shida gani?
Kuna shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasikia fungu la kumi wametoa elfu ngapi? Ile mwezi uliisha walitoa 22,000, alafu mwezi wametoa 18,000. Mchungaji anaanza kugombana, mbona pesa imepungua?
Imepungua.
Imepungua.
Anasahau.
Sasa mwingine akiona hivyo anawekea yule mchungaji sumu ili yeye abaki hapo,
Akufe. Mchungaji akufe.
Si abaki akihubiri Injili, abaki akichukua ile 20,000.
22,000 ziko hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mchungaji mwenye anawekea mchungaji wake sumu, unataka kuniambia hata akipewa mchungaji atakuwa kiroho?
Hatakuwa kiroho kwa sababu ameua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna matukio mengine wakisikia watu wa kiroho wakiomba wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakikana wewe ukijifundisha neno, inatakikana uwe na mtihani wa lile neno umefundishwa, kwamba Biblia inasema huyu mwanamke aliumimina moyo wake kwa Bwana. Ni wewe uanze kujua nitamiminaje moyo wangu kwa Bwana, hizi shida ambazo niko nazo ziondoke. Wengine wanaomba kwa vile wao ni wasomi, wanaomba wakinyosha maombi yao vizuri. Wengine hata waombi, wameandika maombi kwa karatasi. Sasa wakiambiwa aombe pale kwa karatasi ndiye anasoma, halafu anakuambia ameshaomba.
Anaomba makaratasi yake hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa uniambie, nitakana ujue nitaumiminaje moyo wangu kwa Mungu. Tuseme tu kwa mfano, Mungu anisaidia hapa. Tuseme ulikuwa umemkosea baba yako, Halo, ama mama yako mzazi, ama mzazi, tuseme tu, wacha niweke jumla, ulikuwa umemkosea mzazi wako na unataka kumuomba msamaha, utaenda kusema "Ah, wewe nisamehe bana, mimi nilikuwa nimekosa, wewe nisamehe."
Kabisa. Hakuna hiyo. Hakuna.
Hiyo ni msamaha,
Ah, ah.
lakini si umeomba msamaha, wewe nisamehe.
Ah, ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna hiyo.
Wenye lazima uje kama umenyenyekea, mama, kuna mahali nilipita pale, lakini naona nikukosa, naomba tu nisamehe jamani. Kwa nini ulipitia pale? Hata sikujua ni nini inaendelea jamani, nisamehe.
Nisamehe.
Unajua kuna vile kuna ule kunyenyekea mpaka yule ambaye anafaa kutoa msamaha anatoa.
Atoe msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa Mungu kuna vile unafaa kunyenyekea, hata ukiomba Mungu anaangalia kweli huyo anastahili kupokea msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mwingine ukimwambia tu nitakuchapa, ukichukua kiboko tayari ameanza nduru na hujampiga.
Halo. Kuna mtoto mwingine ni mjeuri, unachukua kiboko hata unampiga ya kwanza ali, ya pili ali, ya tatu ali, mpaka unampiga na nguvu sasa vizuri ya kuvunja mguu, ndiye angalau alie.
Eh. Hana machozi yeye. Anasikia amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Uchungu hakuna, ni machozi tu.
Sisi tunaelewana? Sasa uniambie wewe mtoto, msamaha utampa?
Hakuna.
Ukisikia amefanya kitu hata utamtetea, lakini unasema lakini huyu mtoto hii kitu anaambiwa lazima awe amefanya, sababu ninamjua. Hata kama mzazi unajaribu kumtetea, lakini nafsi yako inakwambia huyu anaweza kuwa amefanya hii kitu, huyu amefanya, lakini huku unatetea tu sababu ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna matukio mengine yatakushangaza wewe, hujawahi omba machozi yakatoka, unakuta mwingine anaomba machozi inatoka, wewe unashangaa. Mwingine akiambiwa tuombe, yeye anaomba dakika moja, anashindwa. Hao watu wengine wanatoa wapi maneno ya kuomba? Sababu mtu anaweza kaomba masaa mawili na anaomba kabisa na maneno haishi. Lakini kuna mwingine tu ataanza tu, Baba, katika jina la Yesu, dakika mbili tatu, asante, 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 umepata.
Ashamaliza maombi. Ndio maana narudisha asante.
Sasa unashinda, huyu mtu anaomba maneno mengi, ametoa wapi? Kuna vile Roho Mtakatifu anaongoza mtu katika kuomba. Na ukiwa na Roho Mtakatifu utasikia tu kunyenyekea kwa Mungu. Hautaomba na ujeuri. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu hata kwa matope anaanguka. Si mnaona kwa crusade, kwa matope, mtu na nguo yake nzuri, mtu na wigi yake nzuri kabisa, wigi yake nzuri, akagaragara kwa matope.
Kwa matope hapo chini.
Baada ya uponyaji ikabidi wamuombee leso ajifunge kuficha matope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu alianguka tu akijua anaanguka kwa matope.
Ni Roho Mtakatifu ndio alianguka naye. Alianguka na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuna matukio ya kushangaza kama wewe hujashuhudia. Kuna matukio ya kushangaza kama wewe hautaenda vile Roho Mtakatifu anataka. Kuna matukio ya kushangaza kwa sababu ya kiburi yako.
Kiburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa huwa nawaambia tukiwa kwa maombi ya maana, ninaweka biti imbe ili wewe uombe, sababu najua kuna mwingine anaangalia nani yako karibu. Huyu akitaka kuingia roho unajua fulani yako hapo.
Anashuka. Ako rohoni huyo.
Unakuta sasa unaposhuka unamsikilia huyu atakusikia, unaharibu maombi yako. Na ndio maana mimi saa ya maombi ya maana ninaweka beat ipige kelele ya juu kuliko sauti ya mwanadamu, ili wewe uombe mpaka sauti yako ipite vyombo, na wewe utakuwa umepaza sauti kisawasawa, utakuwa uko rohoni kisawasawa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wanakuja kanisani, kuna wengine wa kusikiliza. Ukianza kuomba na hata huyu dada anafanya hivi.
Ngoja na mimi
Hata huyu ndugu anafanya hivi.
nifanye hivyo.
Haleluya.
Mambo ya kuiga.
Lakini kwa kuomba itakana uombe bila mawazo ya kibinadamu. Ukiomba unaomba ujue ninamwambia Mungu peke yake ndiye anasikia. Na ndio maana nikiweka sauti, naweka ile sauti kuharibu masikio ya watu wengine wasisikie wewe unaomba nini.
Ni sawa.
Na ndio maana pale kwangu unaweza kuta sauti naimba kwa nguvu na ni mimi niko kwa nyumba peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu unaweza ukagonga, ugonge, ugonge mpaka uchoke uende. Sababu mimi Nikinaweka sauti kwa hivyo hata ukigonga akili yangu inaniambia ni wimbo imebadilika, ni hasa ni ya mdundo. Kumbe ni wewe uko kwa mlango.
Unagonga. Ndo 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 ndo.
Mpaka nimalize kuomba ndio nishushe chini kwa neema. Kama utakuwa bado uko nje, ndio nijua kumbe kuna mtu nje. Si ati nimezima kila kitu Baba, katika jina la Yesu. Wengine wanakuja na kipepo, hodi mtumishi, tayari maombi imeisha.
Imeisha iko.
Anafunga mlango ni kama unataka kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kutana na hiyo? Hebu jaribu kuomba mchana, utasikia tu mtu amekuja kupiga hodi. Chenye amekuletea hakuna, chenye amekwambia hakuna. Pia kuna mtu anaweza akapiga hodi ukasema hey, sawa, huyu ni kawaida, hii ni sawa, huyu kupiga hodi. Dada unaendeleaje? Nilikuwa nimekuja tu kukusalimia. Sasa kunisalimia tu hapa, kwa hakuna kitu umekuja kunisaidia kuniambia.
Mwingine akija akisikia unaomba anarudi. Kama mwenye hekima.
Mwenye hekima akisikia unaomba anarudi. Lakini kuna mwingine lazima agonge. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi unaweza kuta nimeweka sauti ya juu na niko peke yangu. Kwa hiyo hata ukigonga kama unataka kubomoa mlango, bomoa unikute ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo njia pekee ya kufunga milango na madirisha ili usisikie kitu kingine. Hata mtoto akilia utafikiria ni wimbo imekuja ya kulia. Wewe utaendelea na maombi, sababu akili yako imeingia kwa maombi ikijua kuna kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eli ni mchungaji, lakini hakutambua Hana akiongea kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na mchungaji ambaye hawezi tambua wewe ukiongea kiroho. Wengine hawasemi, mwingine atakushangaa tu, fulani kanisani kila saa analia, kwani hizi shida zake haziishi? Yaani akija Jumapili analia, akija Jumapili nyingine analia, akija Jumapili nyingine analia, kwani shida zake haziishi? Hajui chenye huyu mtu anamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea Mungu wako unamwambia nini. Kile unaambia Mungu ndicho kitasababisha machozi yaanze kutoka. Yale mapito yako ndiyo yatasababisha machozi yaanze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eli ni mchungaji, lakini alimshangaa mshirika wake, mpaka mshirika akamwambia, mimi nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Chenye Eli alirudi akasema, na Bwana akutendee vile ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mimi nategemea ndoto, nategemea maono katika huduma ninafanya. Na nategemea kwa sababu gani? Kuna watu zaidi ya 100 ambao nimekutana na wao, walikuwa wanaota ndoto, wanaambiwa ni ndoto tu. Walikuwa wanaona maono, wanaambia hii ni akili yako. Lakini nilipokutana na wao, ananiambia niliota kitu fulani, na mweleza kama uliota hivi, kulikuwa na hivi ama hivi ama hivi, ama uulize Mungu hii ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hata ukiniambia umeota ndoto, siwezi nikakupigilia msumari kwamba hili umeota ni hivi. Nitakupatia sababu kama tatu. Hiki umeona hivi, inaweza kuwa hivi, ama inaweza kosa kuwa hivi ikakuwa hivi, ama inaweza kukosa kuwa hizi zote mbili ikakuwa hivi. Lakini mwenye ako na jibu nzuri ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua naweza nikakupigilia misumari mahali ambapo sipo. Wewe sasa ukaanza kusema nilionyeshwa hivi, ni kama mwingine anasikia Ukionyeshwa harusi ni matanga, na ukionyeshwa matanga, halo, hamjaisikia? Ukionyeshwa harusi ni matanga, na ukionyeshwa matanga,
Ukionyeshwa kwa usingizi kama unakula nyama, hiyo ndio matanga.
Mwingine anasema ukionyeshwa kama unakula nyama ni matanga,
Ni matanga hiyo, lazima mtu akufe.
na ukionyeshwa kama unatapika nyama.
Ni hivyo hivyo hivyo, vitu vyote viko sawa.
Haleluya!
Amina.
Sasa unakuta watu wameshajiwekea sasa kitu wanagongelea msumari, hawapatii Mungu nafasi ya kuingia, kwamba lakini kwa hii yote nimefikiria, Mungu sijui wewe ulikuwa unataka nini hapa, mimi sijui, nimekisia kisia tu, lakini naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama yule mwingine alikuwa anazaa watoto watatu kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anafanya nini?
Anazaa watoto watatu kila mwaka.
Mimi najua wengine wanashangaa. Haleluya.
Hayo ni mapacha watatu. Mapacha watatu.
Wale si mapacha. Anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Watatu. Watatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo alikaa miaka 8 bila mtoto. Kumbe mapepo ilikuwa imemwambia wanataka uzao tatu tatu kila mwaka.
Kila mwaka.
Na ndio maana alikuwa anapata miscarriages mara 3 kwa mwaka, kumaanisha wale watoto wanachukuliwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamii, vile ule pepo alisema tunataka watoto watatu watatu kila mwaka. Na saa hii amefikisha watoto wangapi? Nikapigiwa hesabu watoto watatu mara 8. Watatu mara 8 watoto 20 na ngapi? 24. Miaka 8 ako na watoto 24 ambaye hajawahi nyonyesha hata mmoja.
Hai. Hao wameenda na mapepo hao watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo nilipoanza kumwelekeza na nikamwambia kuanzia leo ndoto yenye utaota iwe nzuri iwe mbaya niambie. Iwe nzuri iwe mbaya niambie. Na nikamwambia saa ile utahisi tu wewe ni mjamzito niambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hajawahi kanyaga hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sura yake sijui. Sababu ukiangalia kwa WhatsApp ameweka sura ya vitu zingine tu na picha ya Maria hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaongea kwa simu.
Kwa simu.
Ninamwelekeza tu fanya, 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 fanya. Ile kitu alifanya alipopata ujauzito akanipigia simu, nikamwambia ni sawa. Sasa ile kitu mtihani ni kwamba uombe mpaka ile siku ya kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na alifuata masharti akaomba mpaka ile siku ya kujifungua. Juzi tu ndio nilikuta picha yake na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akifanyiwa happy birthday. Hebu niambie, mtoto baada ya miaka 8 unaweza mwacha alie?
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Haleluya.
Amina.
Unaweza mwacha alie miaka 8?
Ah ah.
Sasa uko na kamtoto ka kiume kamoja.
Pamoja.
Juzi tu ndio niliona ameweka ule mtoto kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp.
Sasa ako na miaka 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ule baba na mama uhusiano ulirudi baada ya ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa tu akienda nyumbani wewe unajaza tu choo. Akikuja huku wewe ni nini ulitoa mimba mpaka ukamaliza watoto. Akirudi huku nyinyi wasichana wa siku hizi. Sasa alikuwa anaambiwa mambo, unakuta hata kuomba hawezi omba, kukula hawezi kula, yeye ni kulia tu.
Sasa nilipomwambia kwa vile wewe ni mjamzito, nataka uombe mpaka ile siku utajifungua. Yaani alishika ujauzito hata akakosa kuambia watu. Sababu anashika ujauzito anasema inatoka. Anashika ujauzito anasema inatoka. Anashika ujauzito akisema inatoka. Sasa hata aliposhika yaani watu mpaka wamemzoea. Ah, huyu tatoka tu. Haleluya. Ati huyu itatoka tu. Na inatoka kweli. Lakini nilipomwambia hata ikamwambia hata ukiwa mjamzito wacha kusema, kaa tu watu wajionee. Mungu alimsaidia akajifungua na miezi 8 na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Miezi 8 na nusu. Mtoto ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaambiwa hii ni ndoto tu. Umeota umedungwa kisu kwa tumbo, unaambiwa ni ndoto tu. Badala ufikirie kwa tumbo ni nini, kwa tumbo niko na ujauzito, uanze maombi. Ni ndoto tu. Baada ya siku kidogo mimba imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itabidi tuende na nyinyi Ngutini. Wangutini saa hii niliambiwa sijui anaenda gauge 2, sijui gauge 2.
Grade 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaitwa grade 1 ama grade
Wangutini anaenda gauge 2.
Grade 1.
Yule Mungu, yule mwenye alikuwa na mimba ya miezi 11. Bwana Yesu asifiwe. Miezi mingapi?
11.
11.
Inakuaga 11. Iko.
Anaenda?
Sasa anaenda grade 2. Nilikutana tena wao, mimi nilikuwa napita tu, nilikuwa naenda kufanya huduma kwingine. Yule mchungaji, mchungaji. Mtoto wako ndio huyu hapa. Msichana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata mimi nilisahau.
Sasa shindo nasema geji tu.
Grade 1.
Nashinda geji ni nini?
Eh?
Kumbe ni grade.
Ni grade, mimi niliambiwa anaenda grade 2 sijui. Haleluya.
Na wale tukafanyia huduma kule Wangutini.
Wale itabidi niende, sijaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wale na wao walikuwa wanaanguka kila siku. Baada ya maombi ya kwanza niliwaambia ukiandika, mliona wameandika eh? Ukianguka andika na tarehe na saa, ili Mungu akikusaidia utajua nilikuwa naanguka kila siku, leo nimemaliza mwezi sijaanguka, wacha nimtolee Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itabidi tujipange turudi. Mko tayari turudi? Bwana Yesu asifiwe. Itabidi niwatembelee nione ni vipi. Yaani unajua mimi shida yangu ni moja. Baada ya maombi tunawaacha mikononi mwa Mungu. Haleluya. Haitabidi niwapigie simu kwanza. Nikishawapigia simu alafu nijue wanaendeleaje. Alafu niwaambie siku ya kwenda kuona kile Mungu ametenda. Tuone kama wanaendelea kuandika ama Mungu aliwasaidia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwenye anaanguka, niliwaambia ushuhuda ni nyinyi mko nao. Siwezi kuambia umepona.
Na wasi wako na namba yako. Kwa nini nao wasikupigie? Ndio nao shangaza.
Hii Taveta watu wamefungwa. Ile wazo huwa ingi hawana.
Sikatai nimekumbuka.
Tumeelewana? Hata Yesu alikuwa anaenda kwingine, sababu wanajua Yesu yuko, lakini mpaka Yesu alikuwa anaenda kwingine yeye mwenyewe na miguu yake.
Kwenda kufungua watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata huko itabidi nirudi huko nijue wanaendeleaje. Hiyo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna matukio unaweza kukutana nayo yakakuhangaisha na ukashindwa cha kufanya. Unaposhindwa cha kufanya, kuna mambo Mungu atakuongoza vile utafanya ukiomba.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio nitakalo tuweke kwa makini. Ukiona mtu anaomba akilia, usianze kujiuliza maswali. Jua tu ni kama mtu amekosa, halafu kiboko kimeshuka, ama ameona amekosa, sasa anahitaji Mungu amsaidie ili apone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Baba wetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, Baba wetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno moja, Mungu wangu na moyo wangu utapona.
Ni wewe,